Ilikuwa ni safari ndefu sana kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya kwa ajili ya kwenda kumchukua mtoto Veronica ambaye amekuwa kwenye maumivu makali toka mwaka 2019. Veronica, mkazi wa Sumbawanga, ni mtoto wa miaka 11, ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu wa mwanamama Jennifer Kaloto. Veronica ana tatizo la kupooza kuanzia kiunoni mpaka miguuni, jambo ambalo limemfanya kuiona kesho yake kuwa kwenye ndoto isiyo na matumaini ya kutimia. Kutokana na hali duni ya nyumbani kwao, ilimlazimu Veronica kukaa nyumbani pasipo kupata matibabu aliyostahili. Hali hii ilimfanya Veronica kushindwa kuendelea na masomo yake, kwani ukiachilia mbali kupooza sehemu ya chini ya mwili wake, pia Veronica ana vidonda vikubwa vilivyotawala mwilini mwake. Hali hii ilimfanya mwanamitandao ya kijamii Gladness maarufu kama Katibu wa Umbea kufunga safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya kwa ajili ya kumchukua Veronica hospitali ya rufaa Mbeya na kumleta hospitali ya rufaa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mtazame Mama Veronica akieleza tatizo la mtoto wake.
Naitwa Jennifer Kaloto.
Jennifer?
Kaloto.
Jennifer Kaloto.
Ndiyo.
Ni mkazi wa wapi?
Wa Sumbawanga.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Vero ni mtoto wangapi?
Wa pili.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 11.
Tunataka kufahamu historia fupi tu ya Vero mpaka kuumwa, ilikuwaje na mara ya kwanza, hivyo kila kitu tuambie.
Vero alianza kuugulia darasani. Walikuwa wanafanya mtihani wa taifa. Alikuwa amekaa, alisikia kitu kimemchoma kwenye kiuno kama kichomi. Baada ya hapo kuinuka akashindwa, wenzake wakamrudisha nyumbani. Mimi nilivyorudi kwenye vibarua vyangu usiku nikakuta Vero analia. Nikamuuliza analia nini, akasema kiuno na miguu mama vinaniuma. Asubuhi nikawa nimembeba nikampeleka hospitalini. Kufika hospitalini wakaniambia ana UTI. Wakamwandikia sindano 5, wakamchoma moja. Alivyomchoma moja, tukawa tunarudi nyumbani. Usiku tumelala, akasema nataka nikojoe. Nikamwambia shuka uinuke kojoe. Mtoto kuinuka akashindwa. Nikaanza kumfokea, nikajua ni utani. Nikamwambia shuka, akashindwa. Nikawa nimemshusha kitandani. Namshusha naona miguu inalegea. Muda huo kibofu kikawa kimeziba. Kukojoa nikimchuchumalisha anashindwa kukojoa. Nikimuinua hivi ndio mikojo inatoka. Asubuhi yake nikamrudisha tena hospitalini. Nikaenda kuwaelezea madaktari, wakasema labda UTI imemla sana. Wakambadilishia dawa. Ikawa ndio hivyo tena, kibofu kikawa kimeziba hivyo hivyo na haja kubwa vyote vikawa vimeziba hivyo hivyo. Ikabidi wakanipa kitanda. Walivyonipa kitanda, basi madaktari walitafuta ugonjwa hawakuupata. Tumbo likawa limejaa, mtoto kwenda choo hawezi ila anakula. Chooni akawa hawezi wala kukojoa hawezi. Wakawa wamemwekea kaseti. Alivyomwekea kaseti, tulivyopewa ruhusa wakawa wamemtolea ile kaseti. Kwa hiyo mikojo ikabaki inajitokea, ila haja sasa tumbo likawa kubwa kama mtu mjamzito vile. Basi mimi nikaishia tu kumshukuru Mungu kwa sababu kama madaktari wamesema hawaoni ugonjwa. Nikarudi nyumbani nikawa nampeleka kwenye maombi hivyo hivyo. Sasa baada ya hapo vidonda tena vikafumuka, ile tumbo siku ya siku alikuwa amekaa akajisikia mwenyewe kwenda haja. Unaona? Kwa hiyo akawa ameenda haja, ile haja vyote vile tumbo likawa limeisha lote. Ndio kabaki mpaka hapo, yani ile haja ya kusema najisikia kwenda haja hawezi. Mwanangu akabaki ni wa kugeuza kama mnavyomuona. Unaona?
Baada ya kwenda hospitali wakaambia kwamba ugonjwa wa Vero hawauoni, si ndio?
Mwanzo alisema ugonjwa hawauoni.
Okay, mkaenda kwenye maombi pia. Mambo tena yakawa hayo.
Yakawa yani ndio kabisa hali kaendelea kuwa.
Kama familia mlichukua maamuzi gani?
Kama familia tuliendelea tena kwenda kwenye maombi kulingana na hali ya maisha nilionayo. Nikakuta mtoto yani kulala na kushinda melala, hawezi kutembea, hawezi kufanya nini. Vidonda vikaendelea kufumuka. Nikimpa dawa hii hivyo hivyo, nikimpa dawa hii akiniandika nikamnunulia hii dawa nampa hivyo hivyo. Unaona? Ndio mpaka sasa ninavyomuona mwanangu hali hiyo. Tulivyokuja Mbeya hapa ndo akasema glory, na maana yani hapa kiunoni hapa kuna sehemu kuna wao madaktari wanaita sijui ni glory zimeachia kidogo na mfupa. Kuna kidonda kimekula mfupa hapa, ina maana ule mfupa umetoka huko nje kabisa.
Okay. Sasa tunataka turudi nyuma kidogo.
Wakati wa kupokea hii taarifa, mmeenda hospitali, wanasema ugonjwa wa Vero hawauoni, lakini pia wakasema kwamba mmeenda pia kwenye makanisa, hali ikawa hivyo hivyo. Kama familia, hamkuhisi masuala ya kishirikina labda?
Kuhisi kwenyewe tulihisi hivyo kwamba labda inawezekana ni masuala ya kishirikina, lakini tuliendelea kumwamini Mungu. Tuliendelea kumwamini Mungu, tukaendelea kumtumainia Mungu.
Baba yake Vero yupo wapi?
Babake Vero yupo nyumbani kwao kijijini, na yeye mwenyewe ni mgonjwa, anaumwa.
Anasumbuliwa na nini?
Waga naanguka.
Anaanguka. Ha? Na yeye pia kwa sasa hivi, kwa hiyo hana msaada mkubwa sana kwenye familia. Okay. Na upande sasa wa familia ya kiume, upande wa mume wako, wana msaada gani kuhakikisha kwamba Vero anasimama? Kwa sababu baba umesema yuko sawa.
Nilishajaribu kuomba msaada, ndio hivyo tena. Babake mzazi na mume wangu walifariki. Kwa hiyo mama mkwe mwenyewe shabaki ni mjane, na yeye mwenyewe maisha yake ndio duni.
Hana ndugu baba Vero wa kiume, labda kaka zake, wadogo zake?
Baba Neema ndo wa kwanza.
Wadogo zake wako wapi?
Wadogo zake wako pale pale kijijini.
Kijijini. Wao wana msaada gani kwako?
Yaani kwa kweli hawana msaada wote, maana nishajaribisha kujitahidi niombe msaada lakini wala.
Yaani hamna chochote ambacho wameweza kusaidia.
Hamna chochote ambacho anaweza akanisaidia kwa sababu wao wenyewe wanategemea kilimo, kilimo chenyewe ndio hivyo tena.
Okay. Umesema Vero alianza kuumwa mwaka gani?
2019 mwezi wa 10.
2019 Mwezi wa 10.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka leo hii ni miaka 3 Vero anaumwa. Darasani alikuwa anajua kusoma vizuri, si ndio?
Tena na akili kweli darasani, kwa sababu wakati wanaanza mtihani ile walianza mitihani ya mwanzoni, walimu waliniambia nilivyofika siku ya mtihani wenyewe wa taifa, walimu waliniambia umlete. Nikamwambia mwalimu, sasa huyu anashinda melala, wenzake wanaenda shuleni wakitana, atakuja asome nini? Walimu wakasema huyu mtoto wako ana akili sana, wewe mlete tu darasani, usimcheleweshe masomo. Kweli siku ya mtihani nilimpeleka, walimu walimpokea, akafanya mtihani vizuri, nashukuru alifaulu. Wenzake walirudi kama wanafunzi 30 walirudi nyuma, lakini yeye alipanda darasa.
Maendeleo yake yalikuwaje wakati yuko shule? Alikuwa anashika nafasi ya ngapi labda?
Vero alikuwa anashika nafasi ya 5 mwisho ya 15.
Kati ya watoto wangapi?
Mko wangapi darasani?
Mweke. Wangapi?
200 sijui na ngapi, nimesahau.
Ah, sawa. Ila sasa hivi anakumbuka kusoma vizuri
sana. Na mpaka leo hajamfuta shule, anamuita kila siku jina.
Ah, okay. Kwa mpaka sasa hivi anasoma vizuri na nini?
Shule simpeleke.
Vero anapenda kitu gani zaidi?
Vero. Sana anapenda shule na kanisani.
Mambo poa.
Hongera sana kwanza safari kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya kwa ajili ya kuja kumfuata Vero.
Amina, asante.
Hongera sana kwa kazi ya kujitolea.
Asante sana.
Nataka kufahamu connection yako na Vero. Tunajua kwamba umekuwa ukisaidia watu wengi sana, lakini safari kutoka Dar es Salaam mpaka Sumbawanga kumsaidia mtoto ambaye amekuwa kwenye maumivu kwa muda mrefu sana, miaka 3 sio michache. Ilikuwaje ukatambua kwamba Vero anaumwa?
Nadhani vile tu watu wanajua mimi nasaidia jamii mara kwa mara. Kwa walivyoona swala la Vero wakaona sehemu sahihi ya kufika ni kwa Gladi. Kwa moja kwa moja wakanifikishia taarifa na mimi sikufanya makosa. Nikafanya mawasiliano ya haraka, nikajua tatizo la mtoto na nikaanza taratibu za kumsaidia.
Pengine katika experience yako ya watoto ambao umekuwa ukiwapokea na matatizo mbalimbali.
Yeah.
Vero anaweza kushika namba moja kwa tatizo lake. Na kama ulikuwa shocked sana.
Sana. Yaani ni tatizo ambalo lilinigusa mpaka kesi ambayo kubwa nilikuwa nayo ni kesi ya mtoto Jackson ambaye alizaliwa na hana jinsia. Yaani ile ilikuwa ni kesi kubwa sana ambayo nimewahi kuishika. Lakini nilipokuja swala la Vero nikamuona vile ametoboka na nini, haikuwa rahisi. Hata kutizama picha haikuwa rahisi.
Okay.
Yeah.
Haikuwa shida kumpata sasa Vero kwa sababu tuna imani pengine japokuwa kwamba mtandao sasa hivi uko juu sana. Haikuwa shida kumpata Vero.
Changamoto zilikuwepo za kutosha, lakini nashukuru Mungu aliweka mkono wake tukampata.
Okay.
Yes.
Na mama Vero ulipokutana naye kwa mara ya kwanza, nini ambacho alikwambia?
Mama Vero alikuwa anaomba tu mwanae asaidiwe basi. Naomba mnisaidie mwanangu apone. Yeah.
Mpaka sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi
Ambao unawasaidia.
Watoto ambao nawasaidia mpaka sasa hizi wako 4. Nina Jackson ambaye ndo alikuwa mwanangu wa kwanza kumsaidia.
Huyu ana utata wa jinsia. Lakini pia nikamchukua Agnes, alikuwa na vyuma kwenye miguu ambaye tayari tumefanikiwa kunyoosha mguu mmoja, bado mmoja. Lakini pia na Mudrik ambaye alizaliwa na mgongo wazi, naye pia alifanikiwa kufanyiwa upasuaji ila bado yupo Muhimbili. Huyu ni mtoto wa 4 nimemshika. Yeah.
Okay, unawezaje kuwa handle hivyo? Support kubwa unaipata sana kutoka kwa watu au pia wewe mwenyewe unajiweza mfukoni?
No, mimi najichanga kidogo, lakini support kubwa napata kwa followers wangu Instagram, wananisupport. Kwa hiyo nikiwaambia kuna mtoto huyu ana tatizo, ni wepesi sana kunisupport kwa kila hali. Hata mafuta ya mimi kufika Mbeya nimepewa na followers wangu pesa ya kuweka mafuta, sio mimi. Siwezi.
Kuna watu bado kama vile hawakuamini, kwa sababu nakumbuka uliposti conversation ya mtu ambaye alikuwa ameambiwa kwamba huyo mtoto Vero sio wa Tanzania na nini na nini na nini hivyo.
Na mimi nilitaka kuaminisha kwa kufika kwa Vero moja kwa moja kama hivi.
Ulipokeaje wewe?
Si Vero si huyu hapa. Sipo Kenya wala Rwanda wala Burundi, nipo Mbeya na Vero ndo huyu na mama yake ndo yule pale. Yes. Kwa hiyo ile ni njia za watu za kunivunja moyo tu, ila mimi na imani na ninamuomba sana Mungu nisivunjike moyo. Kwa sababu nikivunjika moyo atakayeteseka sio yule aliyenivunja moyo, ni hawa watoto na wazazi wao ambao wanaishi bila furaha.
Okay. Sasa hivi unasema kwamba ni mtoto wako wa 4.
Yes.
Unaishi nao kwako, si ndio? Nyumbani kwako, si ndio?
Yes, yeah.
Hauna ndoto sasa za katibu kufungua kituo kuweza kuwahudumia watoto kwa wingi zaidi?
Ndoto ninazo ila bado mambo hayajakaa sawa. Ikikaa sawa nitafungua, nitachukua wengi wengi zaidi, ila kwa sasa hivi
Bado bado kidogo.
bado mambo hayajakaa sawa.
Okay.
Ya kile ninachokipata naona nikikimbize kwa watoto kwanza wapate nafuu. Kwa hiyo baadaye kama nikipata hata wafadhili wakiniambia bwana Gladys tunakujengea pale nyumba hii hapa kwa ajili ya kufikishia wagonjwa, nitaenjoy. Lakini kwa hivi sasa hivi nakusanya mchango ambao direct nausema huu hapa ni kwa sababu ya Vero, labda nahitaji mafuta, nahitaji 400,000 ya mafuta. Mtu akanipa 400,000 ya mafuta, ni ngumu kusema nitapata hela ya kujenga nyumba ya kufikishia wagonjwa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni unaweza ukaambia nini sasa watu kwa ajili ya Vero? Maana Vero tunaenda Muhimbili sasa hivi. Unaweza ukaambia nini mchango mkubwa ambao unahitajika mpaka sasa hivi ambacho watu wanaweza kumsaidia Vero kupitia wewe?
Kikubwa matibabu ya Vero ndo yanaenda kuanza sasa rasmi, na hospitalini kuingia kunahitaji pesa. Pamoja na kuwa tumeanza kuhangaikia bima ya Vero, ila bima bado haijatoka, na tuwezi kukaa nyumbani wiki 3-4 tukisubiria bima wakati mtoto yupo kwenye maumivu. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi ni pesa za vipimo ili Vero aende akaanze kufanyia vipimo haraka sana usiku wa leo kama tukifanikiwa kufika inshallah.